Ngunga, Aitika kiwanaume, ushaanza kunikela.
Halo.
Ngunga.
Yere.
Sasa leo ndio siku ya kusafisha yale makosa uliyofanya siku ile, sawa?
Sawa.
Yaani leo ndio siku ya kuonyesha kwamba you are very strong.
Mani. Mani.
Nenda kankanyagie mtu. Ase, Wengunga.
Yes mkuu.
Ashumu kwamba siku ile ulivyopigwa, ashumu siku ile ulijinyea. Alafu bahati mbaya ukachambia panga. Sasa leo umepata nafasi ya kukutana na kisima cha maji. Sasa ndio siku ya kujisafisha vizuri. Leo jisafishe mjomba.
Haya.
Jisafishe, rudisha ustrong wako mjomba. Sawa?
Sawa.
Haya, kanyaga mtu huyo. Limeanza kulegea. Unajua Ngunga, ukipigwa naumia mimi huku, sawa?
Halo.
Kaza mjomba, kaza. Ngunga.
Yere.
Halo mjomba, leo ukipigwa leo. Leo ukipigwa tena, you are no longer to be a part of my group. Siwezi kuwa na rafiki bwabwa kiasi hicho. Ngunga huyo sio kukupiga bwana. Stance gani nimekufunza miaka yote, siku zote na kufundisha mkono, leo unapigwa kirahisi namna hiyo?
Nakomaa.
Ah, Ngunga komaa. Komaa Ngunga.
Wewe, hebu nyanyuka uondoke.
Yaani mnanipiga mimi nyie?
Nyanyuka uondoke, utapigwa sana hapa hadi ujinyee. Nyanyuka uondoke, toka wewe, mbona king'ang'a?
Mnanipiga nyie mimi. Siondoki hapa mimi.
Hii, kumbe huyu ndo mbishi kiasi hiki.
Siondoki hadi nionane na Sam.
Afande Kwicho, hebu dili naye huyu, malizana naye.
Yes mkuu.
Kama kutoka hataki kutoka mwenyewe bila shuruti, basi fyagia, fyeka, makofi, tia mabuti, mfyatue anavyotaka, beba hadi begani, toka naye nje, atoke nje huyo aondoke. Mi narudi naenda kwa mpenzi wangu, nimemwacha peke yake kule chumbani.
Mke wangu, walahi tena hii si ajali. Si ajali hata kidogo, kwa sababu ajali haiwezi kumfanya mtu awe na kabwegele ka namna hii, kabwegele kakujielewa kabisa. Unazungumza maneno yanaeleweka na unachokifanya unakielewa kabisa. Kabwegele haka kakurogwa. Mke wangu wewe umerogwa we. Si ajali. Swala la ajali limetengenezwa tu, we hujagongwa hata na bodaboda we.
Aku, mimi sili uyoga kwa kweli. We kama umeshindwa kununua nyama ni heri uwakabidhi wenzako mwanamke, umenishindwa. Yaani mimi na shepu langu lote hili bimlole. Shepu shepu mwanamke nina shepu mimi, halafu ataka kunilisha uyoga. Oh, mimi sili uyoga baba. Umesikia we baba? Zumbe, naongea na wewe usiniangalie usoni. Kama umeshindwa kununua nyama, basi ni heri uende ukanipeleke kwa wanaume wenzako wanaoweza kununua nyama, sawa?
Halo. Bimlole anachekesha kama si ndugu yako. Bwa, sasa shepu iko wapi mke wangu? Shepu ya kulishwa nyama kila siku iko wapi hapa? Wewe wakula uyoga tu. Wacha twende sasa kama wenda wazimu wote. Wewe wakulishwa uyoga tu siku zote. Hamna shepu ya kula nyama hapo mke wangu.
Eti nini? Unataka kunilisha panya mimi mzee Zumbe? We ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako. Mimi sili panya. Labda ukaoe mwanamke wa Kimakonde ama uende ukatafute mwanamke wa Kikaguru, au labda kwenye ishu za panya mtaelewana. Lakini mimi Bimlole, ha, hilo swala haliwezekani kwa kweli. Mimi nimekwambia kama huna uwezo wa kununua nyama hapa nyumbani, ni heri ukanipeleke kwa mwanaume mwingine au nipeleke kwa Bakari Kiboga.
Ushaanza kuniuzi. Umemkumbuka ex wako Bakari Kiboga eh? Unamkumbuka Bakari Kiboga si ndio eh?
Mimi sili panya baba, nataka nyama.
Kwani panya si nyama? Sawa, kwa taarifa yako utakula panya, kenge, nyani, muhadizabe mkubwa we. Muone pale. Ushaanza kuzungumzia ex ex, namkumbuka ex wako Bakari Kiboga. Mbona kama roho inaniuma? Wivu na utoa wapi Zumbe? Mtu mwenyewe kashakuwa mwenda wazimu. Au na mimi naanza kuwa mwenda wazimu tena? Hapa nitafute tu namna ya kumsaidia mke wangu. Sasa sijui nafanya nini, maana mchungaji kashindwa. Witch doctor naye mganga yule kanipa masharti magumu. Yale masharti mimi siyawezi kwa kweli. Sasa namsaidia vipi huyu? Maana huyu walahi tena nishagundua huu sio ukichaa wa kugongwa na bodaboda. Huyu karogwa huyu. Kuna mtu kamroga mke wangu.
Hello. Unajua mimi nilikuwa nachukulia Gulam ni mbumbumbu fulani hivi ambaye kwa kweli anakurupuka kufanya mambo. Kumbe wewe ni mtu ambaye una akili zako, unakaa unafikiria. Nikupongeze kwenye maandalizi yako haya, kwa sababu ukumbi kwanza ni high quality. Ukumbi umekaa vizuri, ulingo unaonekana katika hali ya upana vizuri kabisa. Na imani tutaenjoy mchezo mzuri wa ngumi, mchezo mzuri wa karate kutoka kwa vijana wako pia. Asante sana kwa pongezi hizo, bilionea mjomba Nchumali. Uzuri wake mimi sio mkurupukaji. Hili swala nililipangilia vizuri kabisa, na sio kwamba nimekurupuka tu kurupwa, nimeamka usingizini nikaplani kitu. No, nimepanga, yani ni muda mrefu. I was planning this issue for long time. Ni muda mrefu kwa kweli, na ndio maana unaona maandalizi ni mazuri. Hapa kilichobaki ni kesho tu kuanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, chonde chonde, kama nilivyokuambia, hawa jamaa huyu sijui mzee Papa Musumba na huyu Kasongo, ama bwana wamekuja na hela. Sasa mimi nataka hizi hela walizokuja nazo zibaki hapa hapa, yaani waondoke hapa bila hata mia. Hey, unajua wewe una akili wewe, Gulam. Wewe una akili wewe, high degree performance kabisa, sio mbumbumbu hata kidogo. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Hawa mabwana hela walizokuja nazo hapa wanatakiwa waziache hapa hapa, wasirudi nyumbani hata mia wasiwe nayo. Kama ni nauli labda tuwasaidie senti tuwasaidie pesa ya nauli tu ya kurudi kwao, lakini fedha, malupulupu, bajeti yote walioibeba huko kwao kuja nao hapa lazima ibaki. Kila mchezo unaochezwa hapa lazima tubebe pesa, na kama tutafanikisha hivyo mjomba, mimi nakuahidi kwamba tutagawana pasu pasu fedha ya malupulupu na fedha ambayo tutakula hapa kwenye michezo yote. So dakta, kama itakuwa hivyo ndugu yangu, mimi nakuahidi kila mchezo lazima tukanyage. Na nahisi nishakupa listi ya vijana ambao piga ua garagaza ni vijana wa kuwawekea pesa. Mwekee pesa Fuvu ambaye ndio mnyangi ndo mkuu wa hili gereza. Mwekee pesa kijana mmoja anaitwa yani ukimwangalia hivi usoni yule, sasa yule ndo atakutengenezea pesa nyingi, kwa sababu ukimwangalia muonekano wake na namna anavyozungumza, yani inaonekana ni bwabwa, yani jitu ambalo limechoka choka, lakini kwenye mkono, yani ule ni ulegevu wa mdomo tu, ila mkono unapigwa kweli, linaitwa ngunga. Wao watu niliokutajia hao ni watu wa kuwawekea mzigo kweli, bila kuogopa, yani bila wasiwasi kabisa. Sawa bro, mimi nakusikiliza wewe. Sasa hizi kodi uwe unanipa mimi tu peke yangu, usije ukawapa na wale jamaa wale waaminisha kwamba vijana wa hapa wote wapo katika level sawa na wote ni ngangari, ili wenyewe waweke hela kwa mababu. Sawa sawa, limeisha hilo bosi, usijali. Mimi nataka Kasongo arudi kwao Kenya na harufu ya ndimu pamoja na malimao. Na yule Papa Musumba arudi kwao Kongo na harufu ya tumbaku na ugoro. Fedha waache hapa.
Yaani mimi kaniuzi askari leo yule afande Kwicho. Kaniuzi sana kwa sababu kaja kuniita mimi hapa nimetoka msobe msobe. Najua anaenda kukutana na mgeni gani maalumu ambaye ni wa faida, kumbe kaenda kunikutanisha na Dr. Martha. Unamfahamu Dr. Martha?
Yeah, she's my...
We, ishi hapo hapo.
Sio hivyo unavyofikiria Bi Kachala. She's my therapist. Ni mtu ambaye alikuwa ananishauri vizuri wakati napitia changamoto, wakati nikiwa na stress alikuwa ananishauri na kunipa mawazo mazuri. Ni mtu mwema tu, hana shida. Kama ni amekuja, hakuna shaka, ni heri unikutanishe naye nizungumze naye. By the way, mimi mwenyewe nimemmisi sana.
We, acha kuukwangua moyo wangu Sam. Acha kuukwangua moyo wangu ujue unamisi vipi yule? Mwenda wazimu yule, mshenzi mkubwa yule, binti yule namjua vizuri yule. Ni mshenzi yule binti yule, anakutaka. Usiniambie sijui therapist ya nyokwe, ya bibi yakwe. Hakuna cha therapist wala manini. Sitaki ukutane na mwanamke yoyote Sam. Wewe ni wa kwangu. Wewe nimekuweka hapa ndani, utabaki kuwa hapa ndani kama chombo cha starehe kwangu. Sihitaji uonane na mtu yoyote yule. Hakuna.
No, Bi Kachala, sasa ukisema hivyo unakuwa unanikosea sana, kwa sababu mimi nina ndugu, sawa? Mtu ambaye mimi najua mmeniwekea mipaka, sihitajiki kuonana naye kabisa ni mjomba Nchumali pamoja na mwanamke wangu yule ambaye amechukuliwa na mjomba Nchumali. Wale sina haja nao mimi. Kwa sababu tayari mshamwambia kwamba mimi nimefariki, basi ataendelea kujua hivyo. Lakini ndugu zangu wana haki ya kuja kuniona hapa gerezani.
Sawa, kwa sababu wao wanafahamu mimi niko hapa na nimehukumiwa kifungo hapa katika gereza la Wanyang'indo. Umekosea sana kwa sababu Dr. Martha ni sehemu ya ndugu, ni sehemu ya rafiki yangu, ndugu kabisa yule, kwa sababu alikuwa ananishauri, ananisaidia, sometime tulikuwa tunafanya kazi pamoja, kwa hiyo ana haki kabisa ya kuniona. Kwa nini Bi Kachala? Mimi nahitaji kuonana na Dr. Martha pia.
Mimi sitaki.
Please, nakuomba Bi Kachala, kama raundi hii mmemfukuza ameondoka, no problem, sio mbaya, lakini next time akija akiniulizia, tafadhali sana nakuomba Bi Kachala, mimi nakusikiliza kwa kila kitu chako unachokitaka na nakufanyia, na mimi naomba unisikilize. Akija Dr. Martha next time, nahitaji mruhusu aje aonane na mimi please, nakuomba sana.
Pole, pole sana, because I think hatarudi tena hapa gerezani kwa sababu kaondoka kwa kipigo, halafu kaondoka huku akitembelea vidole. Kala kipigo na kaondoka akitembelea vidole, hawezi kurudi tena.
Bi Kachala, sasa unanikosea, unanikosea Bi Kachala. Kwa nini mumpige?
Anadharau, mbishi. We nani?
Dr. Martha.
Dr. Martha tena? Wewe umeingiaje humu?
Fungueni goti. Fungueni.
Ina maana Kwicho kakuruhusu uingie?
Ngunga, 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 ngunga. Maliza. Safi.